Mimi ni kijana wa miaka 35. Nilioa na nina mke na watoto wanne. Wa kike ni mmoja na wa kiume ni watatu. Mimi nilikuwa nafanya kazi katika shirika fulani hivi lisilo la kiserikali. Kusema kweli, mke wangu tumekutana tukiwa hatuna kitu, na ni mwanamke ambaye alinichanganya sana kwa jinsi alivyokuwa kaumbika. Yaani sikutaka kuambiwa kitu na mtu kabisa kuhusu huyu mwanamke. Nilikuwa nikimpenda sana kuongozana naye kokote, kila mtu amuone huo mshepu wake wa asili kabisa. Alikuwa sio mtu wa mapodapoda, lakini alikuwa na uzuri wake wa asili kabisa. Sasa mke wangu kila aliyekuwa akimtamani, kila mtu alikuwa akimwangalia anatamani kuwa naye. Yaani nilijitahidi kumtunza asipungue, mie nilikuwa nafurahia huo mzigo tu unavyozunguka. Tatizo lilianza baada ya kujenga, nikamfungulia biashara yake, nikamnunulia gari ya kutembelea. Basi nilikuja kupewa kesi sasa, kuwa naiba mali ya kampuni. Hivyo nikapelekwa mahakamani, nikatakiwa kulipa faini ya milioni 10 au nifungwe jela miaka 5. Sikuwa na hizo hela, hivyo nilimshirikisha mke wangu ikiwezekana tuuze nyumba moja ya kupanga kule, nilipe faini. Mke wangu alinigomea kata kata. Ikabidi sasa kwa kuwa nimeshindwa kulipa ile faini, nikaenda jela. Nikafungwa kabisa miaka ile 5. Sasa nikiwa kule jela mwaka wa kwanza, nikiwa jela sasa, alikuja kijana mmoja ambaye nilishawahi kumtafutia kazi kwenye kampuni nyingine huko siku za nyuma. Alikuja pale kuniangalia kama kunitakia hali. Basi akafanya mpango, nikatoka jela kutokana na jinsi ambavyo alinikuta kule. Basi nilirudi nyumbani. Mke wangu hakufurahia kabisa ujio wangu kwa kweli. Yaani hakufurahia, akaanza visa. Kwanza alikuwa akinuna nuna, mara mambo mengi akawa hanifanyii kama mume wake. Nikaona sielewi ni kwa sababu gani. Mimi naona tu yani akawa na visa mambo mbalimbali aliyokuwa anayafanya. Mimi sikuelewa ni kwa sababu gani, nimekosea nini? Basi maisha yakaendelea hivi. Mimi nikajua labda ni uchungu tu au ni aibu, lakini aliendelea kuninyanyasa. Akawa ananiambia maneno mabaya, sina kazi, sina mbele wala nyuma. Niliwekeza kwenye ujenzi na miradi midogo midogo, lakini nikitaka kuchukua kiasi kidogo cha pesa, nikajichanganye mjini huko, hataki. Sehemu mbaya zaidi ni kwamba hataki kabisa kushiriki tendo la ndoa na mimi, wala hataki nimguse. Najiuliza nakosea wapi? Hanipi majibu, au pengine hakuwa chaguo langu, nashindwa kumwelewa. Ananiambia hayuko sawa na hana hisia kabisa za kufanya na mimi. Nilimchunguza kwa makini kila wakati na kila mwenendo wake nikawa namchunguza kila siku zinavyoenda. Nikaja kugundua siku moja kuwa anatoka na kijana mdogo mdogo hivi, machinga, mjini huko, ambaye huyo machinga huwa anachukua vitu kwake, yani dukani kwake. Ndio huyo kijana anatoka naye. Nilijaribu kumuelezea kwamba nimegundua hiki na hiki na hiki. Huwezi amini, mke wangu alikasirika. Yaani aliongea maneno kama yote. Alinikusanya na kunipiga makofi mawili mazito. Nilitamani kumrudishia, nikaona acha nimwache tu. Basi nikaamua niemezee. Natamani kumwacha, nahofia watoto wangu na mali pia, nikiachana naye itabidi tugawane, na mimi sitaki tugawe. Yaani kwa kweli ninatamani afe tu, lakini sio mimi nimuue. Nawaza vingi, najua wanaume wanapitia vingi. Sema hawasemi tu kama wanawake wanavyojua kulialia na kusema, lakini kwa kweli hata sisi wanaume tunaumia sana kwa kweli. Mimi niko hapa nawaza, sielewi nini nifanye. Labda kama unaweza ukanipa ushauri wako wewe, basi uniandikie comment hapo ni nini nifanye. Nahitaji msaada, nitoke katika hili kongwe na dimbwi la mawazo. Nakonda, inafika mahali sasa ninapungua kabisa, yani najiona ninakonda. Maana hakuna amani, hakuna furaha ndani ya nyumba. Ile raha yote niliyokuwa naiona mwanzo imeisha.
Nawaza, ina maana mapenzi huwa yanabebwa na kuwekwa ndani ya pesa na utajiri? Au mapenzi ni kitu gani? Mbona kabla sina kitu alinipenda? Naomba unishauri.